Cha wekundu wa Msimbazi Simba kimetua rasmi jijini Dar es Salaam kikitokea Tunisia ambapo kiliondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CS Sfaxien na kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kupambana kwenda hatua ya robo fainali. Simba ambayo imefikisha alama 9 kwenye kundi lao hadi hivi sasa ikiwa nafasi ya pili, mbele yao akiwa CS Constantine pia akiwa na alama zake 9 na kwa upande wake kubwa zaidi. Mara baada ya kutua, kocha Fadlu Davids wa Simba amefunguka kwamba haukuwa mchezo rahisi huko Tunisia ambao wamekutana nao, lakini imekuwa ni vyema kwao kuweza kupata alama 3 muhimu, na kibarua kinachofuata ni dhidi ya FC Bravo wakiwa ugenini, na Simba wamejipanga kwenda kuhakikisha kwamba wanapata angalau alama moja kama zile tatu zitashindikana, ili kujihakikishia nafasi ya kwenda hatua ya michuano ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio kitu ambacho amekizungumza kocha Fadlu, wanaenda kujitahidi kupambana kuhakikisha kwamba katika ardhi ya ugenini dhidi ya FC Bravo wanaenda kupambana kupata alama moja, kama itakuwa tatu zikipatikana itakuwa bora pia kwa upande wao. Alhamisi wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajiwa kusafiri kuondoka Dar es Salaam kuwafuata FC Bravo, huku ukitazama mbungi hii itapigwa siku ya Jumapili tarehe 12 mishale ya saa 1 usiku ndio mchezo ambao utaenda kupigwa, na Simba wanaendelea kujiweka vyema zaidi kuelekea huo mchezo ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Lakini pia kocha Fadlu Davids amemzungumzia Elie Mpanzu ambaye toka ameingia kunako kikosi cha Simba bado hajafunga goli hadi hivi sasa, lakini performance yake inaonekana kuwa bora, na kocha Fadlu ameweka wazi kwamba anaingia taratibu taratibu kwenye mfumo ambao wanahitaji yeye aweze kuingia. Mambo ndo yako hivyo, tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.